Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole, Rayvanny, Fahyma pamoja na Paula. Juma Lokole, Rayvanny, Paula pamoja na Fahyma. Juma Lokole bana naye amekuja na issue yake hapa kuhusiana na event au tukio la jana ambazo kutokea la Paula kumunfollow Rayvanny, Rayvanny pia akamunfollow Paula. Kwa hiyo ilikuwa ni story sana ambayo iliweza kutrend sana. Juma Lokole akashindwa kuiongelea kwa wakati, akashindwa kuja kuliongelea hili swali imekuwa kwaje, lakini yeye alipoona tena wamejifollow back, manake baada ya kuwa wamejifollow, baadaye tena akaja akajifollow back, inasemekana ni baada ya kusuluhishwa, wakawa wamezungumza vitu kama vile, wakasema kama Juma Lokole akasema kama jamani haifai, jamani maugomvi, vitu kama hivi, nyie mmeshatoka mbali, nyie manini, mna majina. Wengine wanasema kama ilikuwa ni kiki tu, wanataka wa trendi, wanataka mara nyingine wanataka wazime ngoma ya kwake ya Harmonize inakwenda kwa jina inasema kwamba outside. Sasa anasema kwamba walifanya hiyo makusudi ili kuweza kuzima ngoma ya kwake Harmonize, lakini kwa sababu hawakufanikiwa ndio maana wakaamua kujifollow tena back. Unajua zile. Sasa Juma Lokole yeye alikuja akachukua picha ya Rayvanny na Paula na kuja kusema kwamba wambea acheni kutumia simu feki, wapumbavu nyie. Mnatumia simu feki, mkisearch mnakuta wamejiunfollow, kumbe watu bado wako vile vile. Akasema kwamba wambea acheni kutumia simu feki, wapumbavu nyie. Alafu akacheka akasema kwamba hawa wanaoana suni, yani hawa watu wanaoana suni muda sio mrefu. Akasema kwamba Zeriri Paula Kajala ni superwoman, kashikilia rasta za zile anabembea tu kudadadeki, mkiachwa achikeni jamani, hata robo saa tu inatosha, sio kila siku mnataka kukaa midomoni mnaongelewa. Kwa hiyo Fahyma hapa anaambiwa mkiachwa achikeni hata robo saa. Juma Lokole anamwambia kwamba nyie wambea acheni kutumia simu feki, wapumbavu nyie. Hawa wanaoana sunni. Rayvanny anaenda kumuoa Fahyma muda sio mrefu, anaenda kumuoa Paula muda sio mrefu kulingana na maelezo ya Juma Lokole, na anasema kwamba Paula yeye kashikilia rasta zile anabembea kudadadeki, mkiachwa achikeni jamani, hata robo saa inatosha. Hapa akacheka sana. Kwa hapa kijembe kinaenda kwa mwanadada Fahyma kwamba ukiachwa dada achika, sio kila siku wewe unang'ang'ania ya nini eh? Ya nini mama dada, ya nini? Jiachie tu. Wewe sio kwamba Juma Lokole acha upuuzi wako wewe, mbona hujaposti tangu muda ule hadi wamerudi kujifollow tena back ndo naanza kupost na wewe. Kwa nini kuliongelea ile mapema? Acha upumbavu wewe, tunajua ulikuwa umejiunfollow na mmewashauri wamerudiana sasa hivi. Wanasema kwamba nilikuwa nimeumia cause nawapenda sana wote, Rayvanny pamoja na Paula nawapenda sana. Mungu awaweke jamani, wasiachane hawa watu. Wanasema kwamba tupe jibu why Ray amemposti baby mama wake leo, mnajipa moyo tu, piga kelele kwa Fahyma yake wewe. Wanasema kwamba wala hatuteseki na mambo ya kijinga kama haya, unayumbishwa wewe. Wewe mwenyewe unaitetea ugali wako, waachane wasiachane hayatuhusu. Na kama ni kiki ya wimbo pole kwenu, sababu mpaka sasa bao unasoma moja bila, hamjatoboa. Yaani kama ulikuwa unatafuta kiki ya wimbo hamjafanikiwa. Juma Lokole unasema kwamba kwani si Rayvanny mwenyewe kamposti Fahyma? Chezea mtanga wewe. Rayvanny kasha data kule mtoto hana ujanja na wala hakurupuki, wala hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu Watanga hawaachwi. Watanga hawaachwi, wanajidai sana hawa watu. Unasema kwamba Fahyma na kutegemea, usiniangushe, mpe pressure huyo form 4 failure, awe busy na mapenzi na Insta na kuprove na kuendelea kuprove kwamba hajaachana na Rayvanny hadi ya disco chuo ndo tufly vizuri. Jamani. Sipoangalia kweli mtoto anaweza akafeli kwa sababu hawa washikaji wenyewe wanafanya sometimes wakawa wanafanya makusudi kukuumiza. Paul anaweza akafanya hata tukio akamposti hata Rayvanny picha hata ya zamani ipo kitandani, ukapanic kule ukashindwa kusoma vizuri. Akachukua hata video ya kitambo sana ya Rayvanny nini amelala hata amejifunika hata nini kinguo inaonekana tu zile nywele nywele zake, alafu akaposti akasema kwamba asante sana kwa kuja leo, nimeshukuru sana na nimeenjoy sana. Alafu Paula kule aliko anaanza kutoa machozi hapa na pale. Bidi sometime wewe mwenyewe Paula ujicontrol, uconcentrate na masomo.
Wewe bado ni mdogo sana, inabidi usome kwanza. Wanasema kwamba ni kwa sababu mawifi hatujakubali, tunafanya kila tuwezalo ili aachike, hatuna namna, sisi tumeshaamua na tunasema huu mwaka hauishi. Rayvanny na Paula hawapo wote. Wanasema kwamba Juma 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 na kuita mara sita, mara sita tena utatafuta pa kuweka sura yako. Yaani muda sio mrefu Rayvanny anaenda kwa Fahyma. Waganga wa Tanga ni hatari sana, usicheze nao. Wanasema kwamba jamani, sasa nitalala, niliumia kama ndio mimi. Okay. Okay, anasema kwamba jamani, sasa hapa nitalala kwa sababu niliumia kusikia Fahyma karudiwa na Rayvanny na Paula kaacha, wamejani follow. Wanasema kwamba timu Hure ndio inaongoza bao. Wanasema kwamba waache bana, maana walishaanza kuifanya Insta ya moto, tungepewa stori za kutungwa hapa hadi sio poa. Kwamba Rayvanny ni cha wote, yani si Paula, si Fahyma na wengine yote atakayejitokeza mbele yake, Rayvanny anapita naye. Wanasema kwamba mbona kama kitaulo kwa Rayvanny au macho yangu naangalia mikono yake vizuri. Okay? Wanasema kwamba wamefoliana ndo nini sasa? Wanasema kwamba mwenzenu mimi kwa hiki kitoto hapana, mimi naungana na Fahyma, haka toto kakae pembeni kwanza. Ka na wewe Paula ulisikia wapi wazazi wakaachana? Kula kwa urefu wa kamba yako, ila jua mwenzio ndio pambe na ndo moto kuliko wewe. Fahyma ni mzuri kuliko wewe mara 15,637. Unasema kwamba ila watu ambao you actually interested with all these things hamna kazi. Sitakufanya call this shit is stupid is yeah, yes, no. Unasema kwamba ila hawa ni wapuuzi sana. Sasa karibu tumeshashusha mzigo, okay? Unasema kwamba ila kaka tuvidole twake uto muone Mr. Coffee amsaidie kidogo, mwanaume anasugu wapi na wapi toka lini? Unasema kwamba ikiwa una tatizo lolote kuhusu kushindwa kufanya promotion Instagram, karibu tukusaidie. Matangazo ya biashara wanapitisha mle mle kusaidia wananchi, kwa sababu huku pia kuna watu wengi ambao wana shida za hapa na pale. Wanasema kachike wewe na yule mume wako aliyekupa miguu, acha kuingilia mapenzi ya watu. Nikuulize tu, wewe cha umbea, hao watu si wapumbavu mpaka uje kila kitu chao, alafu tuliza mshono kwenye mapenzi ya watu. Juma Lokole, kumbuka wewe ni mtu mzima na mzazi tali sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Juma Lokole. Bado Juma Lokole kusema kwamba hawajaachana, na nyinyi ambao mnakuwa mnaenda mnaangalia, mnatumia simu fake, inabidi mtafute simu ambazo ni OG zitawasaidia kupata taarifa za ukweli. Unaona maoni gani? Shusha comment yako hapo.